Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Baba Levo hapa.
Yep.
Baba Levo bwana bado anazidi kumfuatilia H Baba.
Mm.
H Baba naye hataki kumpa mwanya Baba Levo.
Ya, sivyo wao wote wameshaamua.
Hmm?
Kwa hapo nimekuja kugundua kwa upande wa kina wa WCB msemaji wao ni Baba Levo.
Mm.
Kwa sababu akina Juma Lokole kama vile wanamsemea Diamond lakini hawaingii mabifu kama haya ambayo anaingia Baba Levo sasa hivi.
Yeah.
Yaani Baba Levo kama vile ndo ana yani yeye
Kwamba yupo tayari kufanywa lolote, yupo tayari kufanya lolote ili mradi anamtetea Diamond.
Diamond kabisa. Unaona si mara ameshafika Kenya. Eh? Amesivi tena mara kina Dr. Kumbuka. Mara sivi tena Baba H Baba. Kwa hiyo ni yeye huyo tu Baba Levo. Lakini kina Juma Lokole wenyewe ni fresh. Wanamuongelea Diamond lakini kufikia mpaka watu kwanza kuanza kubishana kauli na wa timu pinzani zenyewe hizo mambo hazipo.
Mm.
Lakini kwa Baba Levo sasa, Baba Levo ndo ameshaamua kufa na Diamond.
Yeah.
Mm.
Sasa juzi hapa tuweza kukuletea video ambayo ilikuwa inamuonesha H Baba anaomba pesa kwa Harmonize, au sio?
Kwa Harmonize.
Alafu Harmonize akamwambia yeye hana, aende kwa nani?
Kwa Jembe ni Jembe.
Kwa Jembe ni Jembe. Na akafika akapata ile pesa na nini na vitu kama vile. Sasa H Baba alipopata ile video akaja akasema kwamba H Baba apewe bakuli kubwa awe omba omba official.
Sawa.
Kwa sababu hii ni aibu, mtu mzima unatembea bila hata shilingi 10,000 mfukoni.
Sawa sawa.
Baba Levo bwana, baada ya kuja kusikia yale maneno ya H Baba, baada ya kuja kusikia yale maneno ya Baba Levo, H Baba akawa amemjibu Baba Levo kwa kumwambia kwamba Baba Levo, mimi sio tajiri, kila siku mimi anasema mimi ni maskini, kwa hiyo kitendo cha kuomba ni kawaida.
Yeah. Sina pesa. Okay.
Lakini vile vile akaendelea kwa kusema kwamba akaposti video ambayo inamuonyesha yuko benki anaweka pesa, ilikuwa pesa nyingi sana, zaidi ya milioni 10 20, unaona.
Anaweka hela nyingi sana. Yeah. Mm. Yep.
Lakini ile video akaitolea sauti.
Yep.
Kwa hiyo ni kwamba tu kutaka kuaminisha kwamba bwana yeye mnavyomfikiria kwamba ni ombaomba hana pesa, sio kweli.
Yeah. Mm.
Akasema pia kwamba yeye pale alikuwa na mabosi wake, maji akapita, alikuwa hawezi kutoa hela yake mfukoni wakati kuna bosi wake pale.
Yep. Mm. Okay.
Kwa jukumu la mabosi ni kumhudumia kijana wao na sio yeye kuanza tena kutoa pesa mfuko.
Kijana. Mm. Mfukoni.
Sasa Baba Levo leo bwana amekuja kufanya interview akionekana akisema kwamba mimi nitachongesha bakuli, nitatafuta bakuli kubwa na Baba Levo akavunjwe mguu au atobolewe jicho.
Mm. Yeah. H Baba.
Ya, H Baba avunjwe miguu au atobolewe jicho, kwa sababu wale ombaomba unakuta mwingine hana mkono, mwingine tumbo kubwa, mwingine miguu hana, mwingine kipofu.
Mm. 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 Miguu mipoza. Mm.
Kwa hiyo Baba Levo yeye ni omba omba, H Baba yeye ni omba omba akiwa katika ulemavu upi?
H Baba.
Kwa hiyo akasema kwamba atamtafutia Baba Levo, anasema mimi nitamtafutia H Baba bakuli kubwa, lakini akakatwe mguu mmoja ili awe omba omba.
Mm. Akiona tatizo. Mm.
Sasa alafu akaja akaandika kwamba ni bora ajitoboe macho awe omba omba mwenye vigezo. Juzi kapewa hela amepeleka benki, kasema ni zake. Tunaomba atuoneshe benki statement kama hela zimeingia kwenye akaunti yake na sio ya Jembe ni Jembe analipa kodi.
Ah, kwa maana ni jembe ni jembe.
Kwa inawezekana ile hela ikawa ni ya Jembe ni Jembe, so ameenda kulipa kodi. Akamwambia H Baba, nenda kalipe hii pesa.
Peleka benki.
Peleka benki.
Kwa maana yake kama ni ya kwake H Baba.
Wewe siko na simu benki.
Mm.
Umefikisha hela, leta hapa simu benki sitaingia.
Kwa maana yake hapa H Baba kama ni kweli ni za kwake aonyeshe.
Atuonyeshe bank statement.
Watu wana mambo.
Leo mwingine akaja akasema kwamba Baba Levo, wewe unaweza hivyo vicheko vyako. Anasema unatuburudisha sana. Eti mama anaongea huku amekunja uso, ila wewe unaongea huku umetabasamu.
Haonyeshi kama kukasirika yani. Yaani mtu fulani ambaye kama vile yani chukua tu poa tu yani kawaida tu, lakini watu anazidi kuwakera watu kwengine wanaumia.
Mwingine anasema kwamba aende kwa Zola amtengue kiuno. Kwamba sio awe omba omba bila sababu.
Huyo Zola ndo nani?
Anaonekana huyu ni mtenguaji wa viuno. Kwa sababu kwamba mwanaume aliyekamilika Hawezi kutamka kwamba yupo tayari kumzalia mwanaume mwenzake.
Au ni bondia?
Kuwa na akili na mashavu kama umetoka kunyonyesha mbwa.
Kauli ya Baba Levo, kama mimi ningekuwa wa kike ningemzalia Diamond Platnumz.
Wanasema kwamba mwanaume kama ile hawezi kutamka vile.
Okay.
Mwingine sasa kwamba wewe huna maajabu mzee, kwa sasa kwamba B level bar mtaalamu fundi manyumba upo. Mwingine sasa kwamba mbona wewe Vunja Bei kwamba wewe mbona Vunja Bei alikutolea chambavu, umezidi kuombaomba, kwani gari ulishalikomboa pale Kinondoni, nyani aoni kundule, pumbavu.
Kwamba na wewe pia ilionekana ulienda kumuomba nani Fred Vunjabei, mbona watu hawakusemi?
Fred Vunja Bei.
Watu wana mambo wote, kila mtu ila kwa engo yake.
Lakini wote ni ombaomba. Baba Levo Yes alipeleka kabisa hadi watoto, bora hata H Baba alikuwa peke yake.
Kwamba ada. Kwamba bana tumekuja kuchukua ada.
Hao watoto ambao Diamond unawashikashika hapo unawafurahia, wanataka ada.
Wamejia ada. Mimi kwa nini nifiche? Kwa nini nifiche? Na anakwambia nimelipiwa ada. Nimenunua mpaka na gari kamseleleko. Kwa maana yake kwenye ile ngoma yake ambayo iko na Mbosso. Kwa maana kuna ni vitu ambavyo anafanyiwa kweli na Mondi. Maisha yanaenda.
Sasa kwamba nyie ndo mnaumia, halafu Baba Levo hana chuki na mtu kabisa, anaongea kufurahisha umma tu, ila ukiona anavyoongea H Baba ndio utajua tofauti kati ya H Baba, kati ya Baba Levo na wao.
Kwa wenyewe wanakuwa kabla waonyesha kupanic fulani.
Wao wanakuwa kama wamepanic yeye.
Lakini Baba Levo anacheka.
Baba Levo
Huenda ndo nanili ya mtu, unajua tabia ya mtu. Kuna mtu mwingine yani mpaka hatua ya mwisho unaona tu kama vile anacheka, kumbe ndo kashachukia, kasha mind.
yeah.
Mwingine tena pia anakunja yuko tu fresh.
Anaongea serious kumbe ndo
Kwa unafanya nini? Yuko serious, kumbe yuko kawaida kabisa, hamna kitu chochote.
kweli.
Kwa hivyo Baba Levo anaweza kama mnamuona hivyo anacheka, kumbe ndo mtu kachukia hivyo.
Yeah.
Wewe wangu msije mkamwona tu kwamba yeye ni mtu wa kucheka tu, mtu wa kuenjoy burudani. Lakini mtu ana hasira yake pale, amesha mind kinyama, yani hasira kama zote. Kwa hiyo hatuwezi kwa sababu kina Chibaba yetu kuongea vile kwa sababu yetu wana hasira.
Yeah.
Ni hivyo tu tabia ya mtu.
Mwingine sawa kwamba nyie ndo mnaumia. Okay, nimerudia comment kwa sababu kwamba H Baba anajifanya kwamba tatizo H Baba anajifanya nazo, ndio maana tunamsema aache kunanga watu kama yeye hataki kunangwa. Anasema Baba Levo alishakubali yeye ni chawa. Je, H Baba yeye alishakubali kwamba yeye ni chawa? Yeye H Baba anasema yeye ni mwanafamilia
Okay. Yeye ni mwana wa Konde Gang na anaongea kuitetea familia.
ya kwake.
Kwa maana yake pale, lakini Chibaba nani Baba Levo anakuambia yeye ni chawa wa Diamond Platnumz. Kwa maana yake umwache. Kila mtu kwa lengo yake.
Mwingine sasa kwamba hizo dola anatembea nazo za nini? Kwamba hizo dola anatembea nazo za nini? Kwani hapa Marekani tufanye sisi watoto bwana. Kwa sababu kwamba bora yeye anaombwa vitu vya maana na gari anapewa kuliko muombe 10,000. Kwamba yeye anaomba ada, anaomba magari.
Kitu ambacho kinaonekana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.